Klabu ya Yanga kupitia kwa rais wake Hersi Said leo ameingia mkataba wa miaka 3 wa udhamini wa utoaji wa tuzo wa mchezaji bora wa mwezi na kwa shirika la bima la taifa NIC ambao utadumu katika kipindi cha miaka 3 wenye thamani ya shilingi milioni 900, yani ni shilingi milioni 300 kila mwaka. Mkataba huo umesainiwa leo jijini Dar es Salaam na rais wa Yanga pamoja na mkurugenzi wa NIC Elirehema Doriye.
Leo ni siku maalum kabisa kwa klabu ya Young Africans kuingia mahusiano ya kimkataba kati ya Young Africans na kampuni ya NIC. NIC ni National Insurance Corporation, ni taasisi ya serikali inayosimamia masuala mazima ya insurance. Kihistoria, taasisi hii ni kubwa kuliko taasisi nyingi katika nchi yetu na ndio taasisi kubwa kabisa ya serikali ya insurance iliyoanzishwa zaidi ya miaka 60 iliyopita. Imeweza kudumu kwenye soko kwa muda mrefu na kufanya vizuri katika nyanja zote zinazohusiana na insurance, na leo klabu ya Young Africans inaingia nayo mahusiano ya kimkataba kabisa yanayohusisha specific department au segment ya Player of the Month. Makubaliano haya ni makubaliano ambayo yanakwenda kumnufaisha mchezaji bora atakayekuwa anapatikana kila mwezi kutoka klabu ya Young Africans. Hii ni nafasi kwa wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans kuonyesha kile walichokuwa nacho, kuonyesha talent walizokuwa nazo, kuonyesha uwezo waliokuwa nao, ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month. NIC iliona kuna sababu kubwa sana kujihusisha na klabu ya Young Africans. Namba moja, kwa sababu ya ubora wa klabu yetu, lakini namba mbili, kwa sababu ya ubora wa wachezaji watakaokuwa wanapatikana kila mwezi. Na mahusiano hayo yatatufanya sisi kama Young Africans pia sio tu kumtangaza mchezaji bora wa Young Africans, lakini pia kupata fursa ya kuweka wazi biashara na bidhaa ambazo NIC wanazileta kwenye market. Nikuhakikishie mkurugenzi, sisi Young Africans tutakuwa wateja wako wa kwanza. Tunafanya insurance na watu wengine tofauti, lakini kwa sasa kimbilio letu litakuwa NIC. Na nichukue fursa hii pia kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, sasa insurance ni NIC pekee. Kwa mahusiano haya, Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huu ambao ni mkataba wa miaka 3. Na mkataba huu utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kwa kiasi cha shilingi milioni 900 katika mkataba huu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana NIC kwa kuona potential kubwa iliyokuwepo Yanga, lakini pia potential kubwa iliyokuwepo kwa wachezaji bora watakaokuwa wanapatikana kutoka klabu ya Young Africans, na wachezaji hao watakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuiuza bidhaa ya NIC. Leo trending ya players katika msimu huu hakuwezi kuwa kuna mchezaji anaweza kuwa anafanya vizuri zaidi ya mchezaji anayetoka Young Africans. Tazama performance ya wachezaji wetu, utakuja kuona kupeleka mchezaji bora kwenye timu nyingine ni kupoteza mapato. Tazama quality ya wachezaji tuliokuwa nao kuanzia goalkeeper Diarra na wenzake, central defense yetu Baka, Bakari, Job, njoo kwenye midfield Khalid Aucho, sogea juu pale kidogo unakutana na Zouzoua. Huwezi kumpata Zouzoua katika timu nyingine ya kutangazia mchezaji bora zaidi ya Young Africans. Huwezi kumpata Max sehemu nyingine akatangaza bidhaa yako. Huwezi kumpata Aziz katika klabu yote nyingine zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi kwa kitendo cha kuona thamani ya wachezaji wetu, na wachezaji hao watakwenda pia kupa thamani ya biashara yako.
Siku ya leo ni siku ya kipekee sana katika historia ya mpira, lakini pia katika historia ya bima Tanzania. Kwanza kukutanisha chapa mbili, brands mbili ambazo ni zina historia kubwa katika nchi hii, klabu ya Young Africans Na pia NIC Insurance. Kama alivyosema, alivyogusia Rais wa Yanga, NIC ina miaka 60. Kwa hiyo ina huwezi kuzungumzia insurance bila kuzungumzia NIC. Lakini pia ni taasisi kubwa ya bima namba moja. Namba moja kwa uandikishaji wa bima, namba moja kwa faida, namba moja kwa ukubwa wa mizania balance sheet, namba moja kwa wingi wa matawi kwa maana ya upatikanaji wa huduma, lakini namba moja pia kwa kidijitali, kwa maana ni kampuni ambayo inapatikana, huduma zake zinapatikana katika mtandao. Lakini pia tumejumuika na klabu ambayo ni namba moja, mabingwa wa kihistoria, kwa maana ni klabu pekee ambayo inabidi ugawe kwa mbili ili ufikie timu inayofuata kwa makombe. Klabu yenye mashabiki wengi zaidi nchini, klabu yenye historia kubwa nchini, lakini pia klabu ambayo kimataifa tumeona namna ambavyo imekuwa ikifanya vizuri na historia inakumbuka miezi michache iliyopita. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi mbili ambazo zina historia. Kwa hiyo tunasema huu ni muunganiko kama ni ndoa made in heaven.